Mwamko TV, tazama ufurahi.
Hello guys, we are back again. We are here with Mr. Salim. Maybe he might introduce himself. Okay?
My name is Mr. Salim, the County Secretary, Mombasa County, KPSA, Kenya Primary School Sports Association.
Wow, that's great. He is a secretary coordinator, yeah?
Secretary, yeah.
Yeah, so pengine acha tukavuke katika Kiswahili maana hapa tuko 001.
Yeah.
Nataka Kiswahili atatanisha kidogo lakini najua mtapata nyote.
Ni kweli.
Aya, Mr. Salim.
Yes.
Tumesikia wamesema kwa wewe ni secretary, una coordinate like you can to coordinate the whole
I coordinate the whole county. And the county has got 6 sub-counties.
county of Mombasa.
There is Jomvu sub-county, Kisauni sub-county, Nyali sub-county, Changamwe sub-county, and Island, which is in Mvita sub-county.
Okay.
And Likoni, they are 6.
And Likoni.
Yeah, they are 6.
Wow, that's great. You are doing a great job. We can see by the things that are happening here, and congratulations.
Yeah. Yeah.
So Mr.
Thank you.
Salim, ningependa kuuliza kuwa hivi ambavyo wao wanafunzi wanakimbia, baadaye mwishowe kuna kitu wanapewa ama maana kuna trophies ama wanapewa zawadi kidogo kidogo hivi, tungependa kujua.
Yeah. Yeah, leo tumejumuika hapa kwa county ili kuchagua timu ya county twende nayo kwa region.
Yeah?
Region itakuwa Timbila Taita Taveta and it will be on 18th and 19th. Sasa washindi ambao watakaoshinda hapa watakwenda kurepresent county ya Mombasa katika region competition.
So unamaanisha kuwa hakuna zawadi yote hapa wanapata?
Yeah. Zawadi ziko, lakini zawadi ni zile za sub county number 1, sub county number 2, the best, but kuna individual ambao ni the best girl and the best boy atapata zawadi.
Oh, so they are being grouped. They are given like a group of school.
Yeah.
Come and maybe let us say Kisauni. If they are the winners, they are given as a sub-county, and also individually those who are the best.
Yeah. Yeah, as a sub county. The best, only the two best.
Wow. Only two.
The only two, the boy and the girl.
Wow, that's great. At least that it will give them that courage, like or not giving up.
Yeah.
And what do you encourage other students all over the world and even the parents to do when it comes to things like games?
Yeah.
Yeah?
Games.
Yeah.
Ningependa kushauri wazazi na watu wote ulimwenguni ni kuwa michezo inalipa. Kama uko talented na umeshirikia mchezo vizuri na unafanya mazoezi vizuri, basi mchezo unalipa. Tunaangalia wale wachezaji wazuri wanaweza kupata mshahara wa mtu miaka 5 kwa only game moja, ama mara siku moja wanapata mshahara wa mtu wa miaka 5.
Kweli.
So talent zinalipa. So nashauri wazazi na watu wote ulimwenguni, kama uko na mtoto ako talented, please wamfanyeni, wamsupport ili akuze talent yake. Ndio maana Kenya Primary School Sports Association tuna nurture hizi talent kutoka wakiwa wadogo, ili watoto wajitambue kuwa wanaweza wakiwa bado umri wao uko mdogo. Yes.
Wow, thank you so much Mr. Salim. As you've heard, msiache wazazi watoto wakalie talent. Na watoto huko nje ambao wenye mnatazama hii, may you nurture your children's talent.
Yeah. Yeah.
Let them, allow them, msikue like, oh, what will happen to them. Thank you, congratulations Mr. Salim for your work.
Yes.
Mwamko TV, stay tuned, bonyeza hiyo kidude, subscribe, like, comment.
Shimo la Tewa Boston. Fika pale Shanzu Teachers College.
Bye bye. Together.
Aya, wapenzi watazamaji, hawa ni baadhi ya wale wanafunzi waliofuzu katika michezo tofauti tofauti, na hapa tuko na mrembo wetu hapa, wacha tumsikize kwa majina yake kamili. Sijui dau unaitwa nani jina lako?
Tatu Katana.
Tatu Katana. Na uko katika shule gani?
George's Primary School.
George's Primary School. Iko sehemu za wapi?
Ko Shanzu Maweni.
Hapa Shanzu Maweni. Na sijui kama ni mchezo gani ambao umecheza wewe kwa siku ya leo.
Long jump.
Long jump. Na nasikia umeibuka kuwa mshindi.
Ndio.
Wow. Kwani ulizaliwa na kuruka ama ni kwa sababu ya uzoefu mkubwa?
Kwa sababu ya uzoefu mkubwa na practice.
Unapenda kupractice. Sijui ungependa kuambia nini wanafunzi wenzako ambao wanakutazama kwa siku ya leo?
Kwa ninio kama una kipaji ujitolee ukifanyie kazi.
Ukifanyie kazi. Ama ni CBC, mtaala wa CBC ndio wafanya mpaka mnakuwa katika hii michezo mikubwa?
Si wote ni CBC na bado wana nanio, wana participate, si lazima CBC.
Ningependa kuuliza swali moja ambalo kwamba litakuwa ni kubwa. Sijui ni nani ambaye kwamba alikushawishi zaidi uweze kujiingiza katika hii michezo?
Mwenyewe tayari huwa na ile yani kuona yani wenzangu anafanya kitu inanitia moyo pia mimi nifanye, na pia walimu pia wanatuambia.
Wanatuambia pia. Sawa sawa, karibu tena na tutakuzidi kukuhoji kwa wakati mwingine tena, sawa? Tutakuja kutembelea kwa shuleni kwenu. Sawa sawa. Asante. Huyu ni msichana aliyeibuka katika mchezo wa long jump, na wako wengi ambao tutawahoji kwa siku ya leo ili tujue nini ambayo kwamba yapo hasa kwa walimu, ni jitihada gani ambazo kwamba wanazifanya na kuchochea hivi vipaji vya wanafunzi. Mwamko TV, tazama ufurahi.
Mwamko TV, tazama ufurahi.
Wamenifundisha kutumia different types of camera na even how to sometimes kazini huku na tutaongea ni yani vile naweza tumia kamera tofauti tofauti kufanya mambo. Kwa hivyo sasa naweza kutumia any camera.
Kama nyinyi mje mkuze vijana wenu.
Basi mimi at first nilikuwa nafundisha Kiembeni.
Okay, mbeni.
Kiembeni Estate.
Haya, thank you. Now, the following participants are also needed 3,000 meters.
Ndio jamaa. Mkana hao ndio. Sasa unaelewa mbele hawaemi, unaona vile hao tutashinda. Wao wenye orange.
Mwamko TV, tazama ufurahi.
Hiyo imeenda hiyo. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Umeona? Kaa kando.
Sasa ni wakati mwingine ambao tumepata fursa kuzungumza na walimu wawili watatu hapa. Na hapa upande wangu wa kushoto niko na mwalimu, sijui mwalimu unaitwa nani jina lako?
Mi kwa majina naitwa Mr. Chris.
Ndio. Hapo kando na sijui unaitwa nani?
Naitwa Madam Caroline kutoka Kiembeni Victory.
Ndio. Nadhani Caroline si mara ya kwanza kuwa na sisi Mwamko TV, japo kuna mambo mawili matatu kwa tunataka tukufuate pale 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 wewe ulipo Victory. Maana Victory ni shule ambayo kwamba imejiweka wazi kwa jina lake kwamba ni Victory.
Sijui wewe mlifikiria nini mkaamua kupatia jina la Victory?
Victory inamaanisha ushindi, na tunaamini kuwa sisi ni washindi katika michezo, katika masomo na mambo yote yanayohusu masomo na wanafunzi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Vipi Mr. Chris, na wewe kiupande wako?
Mimi kiupande wangu nafundisha katika shule ya msingi ya Kags Joy ambayo iko maeneo ya Kiembeni pia.
Ndio.
Sasa pale kwa kweli ni shule ambayo kiupande mmoja au mwingine naweza sema inafanya vizuri sana katika masomo na pia katika michezo. Ndio maana unaona tumejitahidi mpaka tumefika hapa.
Ndio.
Kiupande wa michezo na pia masomo tumo humo humo bado.
Ndio.
Kwa sababu sasa unajua michezo bila masomo pia nayo huwezi ukafaulu katika maisha.
Na nikizingatia zaidi katika ule mfumo ambao kwamba sasa upo, si wa kuzingatia masomo zaidi, ni kuzingatia michezo. Manake hivyo ndivyo ilivyo.
Haswa kabisa.
Sijui ungependa kuambia nini hasa wazazi ambao kwamba wako nyumbani kuhusiana na michezo kuhusu watoto?
Mara nyingi huwa tunapata changamoto kutokana kwa wazazi, kwa sababu unaona anapoona mzazi anaposhuhudia labda mtoto wake anakimbia mbio za mwendo mrefu, huenda akasema labda mtoto amechoka ama ni mdogo, mwacheni. Sasa unaona vile inaua kile kipaji cha mtoto, wakati hajui ni kitu gani ambacho kitamfaidisha mtoto maishani mwake baadaye. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza wazazi kwamba watuunge mkono ili kwamba tukuze vipaji vya watoto wao waje wawe na maisha mazuri baadaye.
Sijui upande wa pili hapo ungependa kuchangia mambo gani?
Hivyo hivyo tu, mtaala mpya wa CBC una mambo mengi sana nje ya darasa, na ndio maana tuko tayari kabisa kama walimu na wanafunzi na wazazi kuja pamoja, tushirikiane, tushikane mikono ili kukuza vipaji vya wanafunzi wetu. Our children are able differently. Apart from classroom learning, pia huku nje wamebarikiwa, they run, they play and that's how they grow. Yeah.
Ni sawa sawa. Ningependa tuwe na mambo mengi zaidi kuzungumza na walimu wao, manake nikiwaangalia kwa undani zaidi wako na mengi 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 ambayo kwamba yanapaswa waseme, lakini kwa muda inakuwa kidogo umekuwa haba. Na matumaini ya kwamba wakati mwingine tutazidi kuwatembelea na tutazidi kujua mambo mengi. Hasa hii msuala mzima wa CBC na serikali yetu venye imejitolea kwamba mambo mengi yatakuwa katika county. Maana hapa sasa hii michezo ni ya county. Sasa ni sub county, then najua watapanda level nyingine itakuwa ni ya counties. Mwamko TV tuko na nyinyi anytime, kila wakati, lazima ufurahi.
Bye bye.
Mwamko TV, tazama ufurahi.